Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasalute pindi jeneza lilobeba mwili wa mpendwa wetu litakapofika eneo hili. Asante.
Mkuu, inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa tuendelee na ratiba ya mazishi wa mpendwa wetu hayati Cleopa David Msuya kwa kumkaribisha Baba Askofu Mkuu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, aongoze mazishi kwa mujibu wa taratibu za Kanisa la Kilutheri. Karibu sana.
Wapendwa, tuendelee na ibada ya mazishi hapa nyumbani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunapoimba wimbo namba 317, mwili uwe unashushwa.
Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Inaombwa sasa maafisa wakuu cheo cha meja waje wauweke mwili juu ya kaburi. Karibuni.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wakifika hapo wakishusha. Sasa hivi tusubiri kidogo eh. Sawa. Mtaje sasa.
Mwili utakapokuwa unashushwa, tutaimba wimbo namba 331 katika kitabu chetu ukurasa wa 18, Nivute Kwako Bwana Yesu. Koja basi, kwanza kwa kiasi. Ngoja maliza protokoli yako. Nivute kwako Bwana Yesu katika shida hata furaha.
Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha, unipokee kwa rehema, niangalie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu.
Inaombwa sasa maafisa wakuu cheo cha kanali waje waushushe mwili kaburini. Karibuni.
Nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tusimame.
Kwako nitaacha yote yazuri yayo baraka, na kutolea moyo wangu mali na furaha za dunia, mali na furaha za dunia. Nivute kwako mpaka mwisho, vita na hatari zikisha, mpaka nifanane na wewe, wewe Yesu furaha yangu, wewe Yesu furaha yangu. Nivute kwako Bwana Yesu, katika shida hata furaha, unipokee kwa rehema, niangalie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.
Nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo huu wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe. Nivute kwako mpaka mwisho, vita na hatari zikiisha, nataka nifanane na wewe, wewe Yesu furaha yangu, wewe Yesu furaha yangu.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amina. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Ukurasa wa 10 vijitabu vyetu tutapokezana. Upandwa katika uharibifu,
Hufufuliwa katika kutokuharibika,
upandwa katika aibu,
hufufuliwa katika fahari,
upandwa katika udhaifu,
hufufuliwa katika nguvu,
upandwa mwili wa asili,
hufufuliwa mwili wa roho.
Maana sharti huu uharibao uvae kutokuharibika,
na huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
mauti imemezwa kwa kushinda.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako?
Ku wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe,
atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Cleopa David Msuya katika maisha haya, sisi tumeweka mwili wake ardhini. Cleopa David Msuya, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na hata dhidi ya dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenyewe, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Na tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu,
tusamehe makosa yetu
kama nasi tumesamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
na Amen.
Wakati huu kaburi litakuwa likifunikwa na tutaomba tushirikiane sote wimbo ule, Mungu awe nanyi daima.